Uhuru Kenyatta ndio president wa kwanza kutembea na Raila Amolo Odinga pahali pote pale ambapo alikuwa naenda, akimpatia support, na Raila amekufa akijua kuwa Raila ndio kiongozi wake. Uhuru Kenyatta ndio leo anatukanwa. Vijana wa ODM saizi wanatenganishwa kwa sababu wanaonekana kuwa hatari. Viongozi hawa ukiwaangalia hawana hata track record hata moja. Ukiangalia kwa mfano saizi vita iko hapa, ati wanasema ati Babu Owino na Edwin Sifuna wanataka kuzambaratisha ODM. Ati James Orengo ambayo amekuwa akitetea ODM kwa muda mrefu ndio leo hii anahusika katika njama ya kuuza chama cha ODM kwa Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia hivi nyinyi wadozi, mmetukalisha ya kutosha, mmetufanyia madharau ya kutosha. Ule mtu ambao alikuwa anafanya tunawavumilia alikuwa mstaafu Right Honorable Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga hivi leo hayuko, which means nyinyi lazima muende katika msumeno, na msumeno lazima hiwakate. Hamwezi kuwa hapa ati mnadhalilisha kila mtu, mnataka kwenda kuuza chama cha ODM kule kwingine. Sisi hatuwezi kubali. Tukishaambiwa kuwa mko na njama ya kuuza chama cha ODM, nyinyi pia mnakuja tena mnatuambia ati chama cha ODM inauziwa Uhuru Kenyatta. Acha leo tuambie wadozi wa ODM, ikiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, jogoo likishawika kumekucha. Jogoo likishawika, hata uchukue blanketi 15 ufunge kwa kichwa yako, jua lazima litachomoka. Kifo yako kisiasa ishafika. Zile vitu ambayo unafanya zishaonekana. Na mistake ya kwanza ambayo nyinyi mnafanya ni kupigana na viongozi wachanga ambao sisi tunawaona watatupeleka pale ambapo baba aliacha. Mtu kama Babu Owino, mbona mnamdhalilisha? Babu hana haja na nyinyi, mbona mnamkimbiza? Babu ana hiyo roho chafu yenye mko nayo. Ni kijana mdogo ambaye anataka kujibuild. Babu is building his own brand. Babu is working his own ways.
Wanamfuata.
Babu is the person who he believes he is.
Fresh brain.
He is a fresh brain from the university. Babu has got a good track record.
Fresh brain.
Education ya Babu ni ile ambayo nyinyi hamna. Babu, achaneni na Babu tafadhali.
Quick thinking.
Kama mnataka ODM iende mbele na kama mnataka kufanya heshima kwa baba Raila Amolo Odinga, heshimu Babu Owino na uheshimu Edwin Sifuna. Juzi hata Kasmuel, mtu ambaye ni opportunist,
Easier.
mtu ambaye ni mtoto wa Cerelac, hajui chochote kwa siasa.
Easy opportunity.
Kasmuel alikuwa university, hakuwa hata student leader. Kama alikuwa tokelezea, alikuwa na atuambie alikuwa katika cheo gani akiwa university. Kasmuel was just a mere activist mwenye alionekanewa wakati ya Gen Z maandamano, aka hijack hiyo maandamano, ile kukimbia yenye alikimbia nayo Nation Center. Saa hizi hiyo ndio kitu ilimuinua. Ako na uhuru wa kusomea Edwin Sifuna, mtu ambaye amepatiwa kura na wana Nairobi zaidi ya milioni 2. Kasmuel anasomea Edwin Sifuna. Alafu ule jamaa wa Migori ule mwenye aliacha shule kwa class 7 akakawa magondi hapa Nairobi, leo anasema ati sijui hakuna tofauti yake na Babu Owino. Gaucho, acha tukuadvise. Wewe ulipatiwa tiketi wakati baba alikuwa mzima ya kukuwa MCA. Wewe ni kijana. In fact mimi hata kuongelea Gaucho naona hata najikoshea heshima. But Gaucho, hacha tukuambie, wewe na Babu Owino ni kama usiku na mchana. Wewe na Babu Owino ni kama nuru na giza, hamwezi patana bana. Mwenye amekushinda amekushinda bana. Babu ameelektiwa kuwa mbunge awamu wa pili na watu wa Nairobi Embakasi East.
Na amekuwa president ya university miaka 10.
Wewe amekuwa president wa university miaka 10.
University miaka 10. Kenya as a whole. Who are you?
Gaucho, achana na Babu Owino.
Koma Babu Owino, wakati umefika, it's either you support Babu Owino ama uende pande ingine. Na sisi kama vijana wadogo, sisi kama Wajaluo hatuna shida na nyinyi wadosi, nyinyi bado ni watu wetu. Babu anataka kukuwa gavana wa Nairobi, mbona mnampiga? Kwani mnataka nyinyi pia kukuwa gavana wa Nairobi? Kama unataka kukuwa gavana wa Nairobi,
Wamekula kwa Sakaja huko.
Sakaja amefail. Sakaja hata si mtu kuongelea hapa. Kama unataka kukuwa gavana wa Nairobi, kuja ubishane na Babu Owino Nairobi. Si kumchafulia jina, si kumwona kienda nyumbani kwa sababu unaona ni kiongozi shupavu. Kasmuel Mako Ure, na urudi kwako. Wewe hizo mdomo zako zenye uko nazo, you are not at no point Kasmuel ashaikuwa elected. Kasmuel ni mtu mwenye ukimwangalia vizuri, ule ni jamaa amefanya arts.
Tiek tiek mondo
Kasmuel ni mtu amefanya arts. There's nothing you know, Kasmuel, you are still a Cerelac baby. Hata ukipatiwa hiyo ukuwe SG wa ODM Kasmuel, huwezi enda hata siku mbili. You have got nothing in mind, Kasmuel. You just a small boy.
pathetic.
You just a small boy, Kasmuel. There's nothing you know. Politically, there's nothing you know. Raila ndiye alikuwa na kumold. Nyenyekea, akina babu wakuonyeshe mahali pa kwenda. Ati wewe sasa ni nani unasomea Sifuna surely? Alafu Sifuna yeye pia lazima tumkosoe. Sifuna, tukipiga siasa, tupige siasa ya maendeleo. Hatusemi upige siasa ya maendeleo, wewe ni kiongozi mdogo, bado tunakupenda. Lakini wewe pia zungumza kwa yale mabaya, acha kukuwa so tribal. Sifuna, you are a national leader, you are elected in Nairobi. Talk on behalf of Nairobians. Don't cover up Nairobi because your brother Sakaja is the governor of Nairobi. Talk about Nairobi as a whole the way it is. Juu jana watu walikuwa wanazika Jirongo. Badala ya kuongelea wale ambao wameua Jirongo, wao unaongelea barabara yenye iko Homa Bay, penye ulienda na ni mbaya. Si uongelee maneno yenye yanakuhusu at the moment, Sifuna. You are a big debater, Sifuna. You are a brilliant young leader.
Kwani kwake ametengeneza?
You are a good politician, Sifuna. But the direction which unachukua, Sifuna, sisi kama young professionals, we have to bring you back to top. If Nairobi kukinyesha kuna floods. Saizi Nairobi ukitembea ni kuchafu sana. Mosiria alikuwa anasaidia Nairobi by the way. Saizi ukitembea CBD, ma street boys wamerudi wameanza kusnatch masimu. Sifuna hawezi ongelea hizo kwa sababu ndugu yake ndio gavana wa Nairobi. Sifuna, you have to change your mind. Otherwise hatutakuruhusu uendelee na hiyo ukabila ambayo uko nayo. Huwezi kuwa mbinafsi, Sifuna. Nyinyi ndio wale viongozi wenye tunaona ikifika 2032 Ruto akishatuachia uongozi sasa, kama vijana tuendeleze hii nchi. Nyinyi ndio sasa wale watu ambao tunaona babu akikuwa president, wewe unakuwa deputy president. Tunasonga mbele hivyo, upande wa Western Kenya pia endelee mbele. Tukipanga maneno ya vijana, tukipanga maneno ya development, tukipanga maneno ya deni ambayo imekopwa na hizi serikali zote. Lakini wewe leo hivi sasa umeanza kupiga siasa ya ukabila. We are not going to allow that. Mwisho nikimalizia, sisi hatuna shida na two terms kama vijana. Sisi hatuna shida na one term. Ule kiongozi wakati ambapo utafika na wembe ukishawekwa hapo, tutakuangalia na zile track record zako zenye umefanya. Na hii leo mniruhusu niongee kwa niaba ya watu wa Luo Nyanza. Luo Nyanza tuko na kaunti ya Migori, tuko na kaunti ya Siaya, tuko na kaunti ya Homa Bay, tuko na kaunti ya gani tena usiku?
Kaunti ya Kindu.
Matonga. Tuko na kaunti zetu za Luo Nyanza, tuko na Kisumu. Ulikuwa unasahau na Kisumu ndio kwenu.
Kisumu County ni city.
Kisumu City.
Ni city.
Ukiangalia zile vitu ambazo zinafanyika huko, tuanze na Homa Bay. Juzi PS aliuliza allocation za county.
Zile revenue zenye wana collect na zile allocation yenye wanapatiwa, mnafanyia nini? Homa Bay ndio ile county ambayo national government inaifanyia kazi, lakini county government ukiongezwa na mama wa Gladys Wanga hakuna kitu amefanya hata moja. Turudi Migori. Ochilo Ayacko saizi ako na miaka 3 katika uongozi. Ochilo Ayacko kile ambacho amefanya Migori, ndugu zanguni, ni kutengeneza choo yenye iko posta peke yake na kupatia vijana wetu marungu na mapanga kuangamiza wale competitors wake. Ochilo Ayacko, bye. Ochilo Ayacko, there is nowhere you are going. We want development. You are overburdening the president. Mkirudi kwetu this time round, unakuja na track record ile ambayo umefanya. James Orengo huko Siaya, siku hizi tuko na runway Siaya, umetengeneza roundabout. What else have you done? Orengo, what else have you done? We want development. Watu wa Mount Kenya, by the sisi hatuna shida na watu wa Mount Kenya. Those guys are smart. They know what they are doing. Na nikisema Mount Kenya siongelei kuhusu Rigathi Gachagua. Naongelea counties za Mount Kenya. Ukitembelea Mount Kenya, ile maneno ya cooperatives, ile maneno ya watu wa majani chai, ile maneno ya watu wa maziwa ya ng'ombe. Saizi kama wakulima wa kahawa hawajalipwa, utaijulia kupitia wajumbe wao wakienda katika National Assembly. Sony ilikuwa privatized juzi, machines hazifanyi kazi na tuko na wajumbe hawajaiongelea. How do you want Luo Nyanza to be Singapore? How do you want Kenya to be Singapore? How do you want us kama Wajaluo tusonge mbele? Na hizi sugar companies ndio places ambao sisi kama vijana tunaweza pata a lot of empowerment. Sony imesimama, wakulima walishapatiwa mbegu wakapanda miwa. Hizi miwa zenye mnatupatia wazazi wetu wanaangamia, wana spend a lot ku bring. Mnataka tuzipeleke wapi? Na wazazi wetu ambaye ni wakulima wa miwa, pesa zao hawajawahi lipiwa, hawajailipwa. Mnataka to develop aje sisi kama watu wa Luo Nyanza? Yet kila time tuko kwa ndege na president, tunatembea kila mahali. Samuel Atandi mwenye saizi ako katika Budget and Allocation Committee as the chairman, akienda kwa choo anatumia ndege, akienda kanisa anatumia ndege. Atandi, tulikuwa tuna accuse Ndindi Nyoro that hiyo komiti yenye alikuwa ndio ilikuwa inafanya anapeleka maendeleo huko kwao. Atandi, wewe saizi it's going to be 1 year since you are in that office. Samuel Atandi, you've gone so silent, you haven't told us what you have done. Atandi, umefanya nini katika hiyo committee ambayo uko? John Mbadi ndio CS wa finance. Hatuwezi kukublame sana Mbadi kwa sababu economy ilikuwa inahangaika, lakini Mbadi, si ukumbuke hata nyumbani penye umetoka. Ni aibu sana Sifuna, kijana mdogo, kusimama mbele ya umati ya watu kusema kuwa pesa inalala Homa Bay, lakini hata barabara hakuna huko. We kama watu wa Nyanza, we have to wake up. If you want to be elected again, kama unataka kupatiwa kura tena na wananchi coming 2030, 2027, utatuambia tu umefanya nini? Utatuambia tu kwa hizo miaka ambazo umekaa katika hiyo kiti, memorandum yako na wananchi, umesaidia mwananchi wa kawaida na nini? Si kazi kupigana na kina Babu Owino, hatutakubali. Raila ambaye alikuwa anatuambia mnaenda kumsaidia, saizi hayuko, hayupo tena, na penye ako Mungu amweke palipema peponi. Ametupatia nafasi ya kuchagua viongozi sasa ambao watatusimamia kidevelopment. Tunataka development huko Luo Nyanza.
Nikimalizia usiku wa manane, nikikuachia hii kitu, tunataka kusema hivi. Sisi ni vijana ambao tuko na future. Na future yetu kama watu wa Nairobi iko katika mkono ya Babu Owino. Babu Owino, saizi wa mama, saizi shule zinaenda kufunguliwa. Fanya njama ile kitu ambayo unafanyanga hapa Embakasi East, hawa wamama wapate basari, sisi tuko nyuma yako. Babu Owino, usiuziwe uoga, kuwa wewe, chukua nafasi yako, enda go for that seat.
Poa.
You are our next kingpin mwenye tunaona, hatuogopi kusema babu. Sisi kama mayouth, sisi ndio tuko na voice ya kuongea. Sisi ndio tuna define the future of this country. We have chosen you. We have given you this mandate, whether you like it or not. Hatuendi kufuata wale masangwenya tena. It is you we are following. Tunaambiwa sijui mara Babu hana pesa ya kutupatia hapa chini, sijui tunakusupport Babu Owino na tuko njaa. Acha tukae njaa, but you have to shape this country going forward henceforth. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya.
Acha Deno ongea kwanza alafu wewe.
We.